Ni wanajeshi wa jeshi la taifa la Urusi, na hapa ni katika safari ya kupeleka chakula pamoja na dhana nyingine muhimu mstari wa mbele. Inaelezwa kuwa uelekeo huu ni wa kuelekea huko Dnipro, ambapo huko inaelezwa kuwa wanajeshi watapelekewa mahitaji muhimu kwa utaratibu huu. Inaelezwa kuwa njia hii ya kupeleka chakula pamoja na dhana nyingine mstari wa mbele inatumiwa na wanajeshi wa taifa la Urusi katika maeneo ambayo magari hayawezi kufika kutokana na mashambulizi makali ambayo yanakuwa katika eneo hitajika. Wakati Urusi ikionyesha ni kwa namna gani ambavyo inapeleka misaada kwa wanajeshi wake mstari wa mbele, taarifa zimeripoti kuwa vikosi vya UG vimefanya mashambulizi dhidi ya ngome ya wanajeshi wa jeshi la Ukraine. Inaelezwa kuwa katika operesheni iliyofanywa na wanajeshi wa taifa la Urusi, wanajeshi wa Urusi walifanyikiwa kuisambaratisha ngome ya wanajeshi wa Ukraine. Inaelezwa kuwa wanajeshi wa taifa la Ukraine waliokuwa hai walikimbia katika uwanja wa mapigano na wakaacha silaha zao za kivita pamoja na zana nyingine katika maeneo hayo, hali iliyopelekea wanajeshi wa jeshi la taifa la Urusi kuzikamata zana hizo. Vikosi vya Dnipro na vyenyewe vimeripotiwa kufanya mashambulizi karibu na maeneo ya Ivanovika, ambapo inaelezwa kuwa takriban wanajeshi 90 wa taifa la Ukraine wameuawa katika eneo hilo. Magari matano yameharibiwa pamoja na zana nyingine za kivita. Taarifa hizo zimebainisha kuwa vikosi vya Zapadi vimeendelea kusonga mbele baada ya mashambulizi yaliyofanywa karibu na eneo la Sinkovika katika eneo la Kharkov na mashambulizi mengine ambayo yalifanywa Tolskoye pamoja na Kiroviski katika mkoa wa Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Vikosi vya Sentry vimeripotiwa kufanya mashambulizi na kukomboa mji wa Sokol ambao upo katika eneo la Jamhuri ya Watu wa Donetsk. Inaelezwa kuwa mashambulizi yaliyofanywa katika eneo hilo yalitumia mikakati ya hali ya juu ya wanajeshi wa jeshi la taifa la Urusi ili kuweza kukabiliana na wanajeshi wa jeshi la Ukraini. Hii ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Wizara ya Ulinzi ya Taifa la Urusi.